Tuone Msango HD tutampata. Makambako moja hii mzee wangu.
Jirani sana hapo.
Msango umekimbia au niache?
Au ulikuwa uko live unasikiliza radio, umejua tunakutafuta bwana Msango. Lengo ni kuendelea kupata kile ambacho tunastahili na we pia unastahili.
Bwana saa huyu hapa Msango, unasema ni aje, inakuaje?
Kama ametukimbia hivi.
Yeah man. Nimempata hapa Msango bwana, all the way kutoka Makambako pale.
Watu wa Makambako time hiyo wanakiwasha.
Wamechangamkiwa.
Mwezi huu umeletea kawa wawili hapa wanatokea mitaa hiyo ya Makambako nini huko Njombe hiyo.
Njombe moja. Bwana Njombe shout kwao bwana.
Kama wamekuwa na hasira hivi ya kujitafuta nje na mkoa wao na kutaka kuona ni kwa namna gani wanaweza kapenetrate kupitia njia ya muziki. Na uzuri ni kwamba tunajua wanaachiaga vyuma. So ngoja tusikilize pia leo Msango yuko na nini, aituandalia nini, lakini pia kwa nini atuandalie sisi, kwa nini tuenjoy huo muziki kutoka kwake na vitu vingine vingi.
Yeah. Bwana saa huyu hapa Msango, mzuka mzee wangu.
Bwana, kama kawaida kaka.
Wanasemaje Makambako hapo babu?
Bwana, ni upepo fulani hivi kama upo ng'ambo hivi.
Inatonya au haitonyi?
Bwana, bado leo haijatonya bwana.
Nakubali mzee wangu Msango. Hivi tumeachia ngoma yetu mpya, nataka tupige story mbili tatu hapa.
Ya.
Ilikuwaje ukajiita Msango mwanangu?
Kaka, Msango ni jina fulani ambalo limetokana na jina fulani la ukoo. Unajua hata brother hapo kuna jina fulani hivi la ukoo wanasemaga la ndani sijui ile.
Ala ndani ndani huko yani.
Utashangaa wengine wanajiita sijui akina Mlovi, sijui akina nani.
Oh yeah.
Hata sisi hapa tunaitwa akina Msango kwa sababu najua msikilizaji wa Mbeya atakuwa anijui kwa majina yangu kamili. Jina langu kamili mimi naitwa Ezekia David Luhiga.
Okay.
So nikajiita Msango HD, nikalichagua ili niweze kabisa kuiwakilisha familia yangu kuwa ya kuna mtu anafanya.
Bwana, kwa hiyo umejipendelea mwanangu kuiwakilisha familia.
Mimi ndo balozi kaka.
Nakubali mzee wangu. HD ilikujaje?
HD ni high definition kaka.
OG.
Ya ni OG, lakini kwenye high definition kwenyewe kuna undani wake pia, kwa sababu niliona high definition HD inakuja kwenye high definition, lakini inakuja nina ndugu zangu pia wenye majina kama hayo hapo. Maana yake inamaanisha kama D, tunaanza na H. H ni jina la babangu mimi ambaye anaitwa Hebeli.
Okay.
Alafu D ni jina la babangu mimi mzazi anaitwa David.
Mzee, ukoo mzima umekaa kwenye jina babu.
Jina lote nimelichukua mimi na ukoo kaka.
Nakubali mzee, tumeachia kazi mpya. Nataka nifahamu before ya hii ngoma tuna ngoma ngapi ambazo tushafanikiwa kuweza kuziachia?
Ya, tuna ngoma hii ni ngoma ya sita huko mtandaoni.
Okay.
Ya, ni ngoma ya sita, na ngoma ya kwanza inaitwa Nikupeleke. Nina ngoma ya pili inaitwa Asu. Nina ngoma ya tatu nilifanya kwa ajili ya Mwenge, kwa ajili ya uwashaji wa Mwenge mkoa wa Njombe.
OG.
Yep. Nikafanya ngoma nyingine inaitwa Uende.
Okay.
Na ngoma nyingine inaitwa Katoto.
Katoto.
Hiyo Katoto na video kabisa huko mtandaoni.
Yeah.
Na hii inamaanisha ni ngoma ya sita.
Okay, sawa mzee wangu. Ngoma ipi ambayo ilikupa platform kubwa watu wakaanza kukufahamu kwamba bwana Msango bwana anafanya harakati za muziki? Ngoma ipi?
Brother, mimi kila ngoma nayoachia ninachomshukuru Mwenyezi Mungu tangu naanza kurelease kazi zangu mwanzo mwisho.
Yeah.
Mwanzo mwisho zinapokelewa vizuri kaka.
Nakubali mzee wangu. Tuizungumzie hii joint mpya. Jidondoshe. Nani ajidondoshe babu?
Jidondoshe ni ngoma fulani hivi ambayo imekaa kimapenzi mapenzi hivi.
Okay.
Ya, tunamwimbia mtoto mzuri kwa jidondoshe, pande hizi tuje tule bata nini.
Tupe moment mpaka inakamilika studio ilikuwaje kuwaje mzee mpaka ukapata idea?
Ya idea kaka, mimi ilianzia nikiwa mtaani.
Okay.
Unajua ukiwa msanii lazima uwe na maisha yako fulani hivi, idea popote pale unaipata.
Yeah man.
Ya, mimi nilikuwa mtaani, nilikuwa naelekea zangu jobu kutafuta mkate wa kila siku. Nikajikuta na maneno fulani ambayo yananijia. Nikaanza nikahifadhi yale maneno yangu kichwani, nikayakalili.
Okay.
Nafika jobu nikashika peni na daftari nikaanza kuyaandika, nikakuta yes, mbona kumbe yanakaa. Ndipo nikamtafuta brother yangu Gamili.
Yeah.
Nikamwambia bro, mimi nina kitu hapa, tunafanyeje? Akaniambia hicho kikali hicho. Wakati hapo mimi nimeandika mistari minne.
Okay.
Yeah, baadaye akanigongea kodi tu, nikaanza kutafuta maneno mengine. Verse ikaisha, chorus ikaisha, ngoma ikakamilika kaka.
Bwana, huyu Gami D Doctor ambaye tunamfahamu au Gami yupi?
Huyu huyu tiba ya burudani kaka.
Noma sana mzee. Kwa nini ulimwamini jamaa ukamfuata yeye na sio producer mwingine?
Ni brother moja ambaye anajua sana, yani kwa kusini hii hapa maproducer na wasanii pia na kumwangalia kwa jicho la tatu kweli, kwa sababu ana vitu fulani vikubwa ambavyo na anapenda sana kujifunza. Kwa kila siku yeye ana kitu kipya.
Nakubali mzee wangu, muhungere sana mzee wangu.
Namuhungira kaka.
Haina noma mzee wangu. So wanaipata vipi ngoma yako hii?
Ngoma yangu mimi inapatikana kwenye all digital platform zote. Ukiandika tu Msango HD utanipata.
Lolote la kuweza kuambia wakazi wa Green City Mbeya Tanzania na wale wote ambao wanakupata online saa hii?
Cha kuambia mimi bwana, muziki mzuri siku zote naomba uishi sana kwenye masikio yao, na napenda sana kushukuru uongozi mzima wa radio hapo.
Okay.
Kwa sababu wamefanya sisi vijana tunaenda mjini, tunaenda sehemu tunazozitaka zile. Tunawaombea tu. Tunawaombea mzidi kufanya vizuri na zaidi.
Haina noma Msango HD, umetisha kwa time yako. Shout out kwako wapigwana wana wa Makambako hapo.
Pamoja sana, support tusonge kaka.
Haina noma guys, anaitwa Msango HD, ngoma inaitwa Jidondoshe. Kama upo umesimama saa hii, jiangushe kidogo after wenzetu.
Awe, awe. Fanya kama unatoroka, uje tukutane sani, achaga kuogopa, tushikane mpaka moni, shike nikushike shike, nikubusu mdomoni, unipe na mate, miunofeni kitandani, kwa uzuri namba moja unakamata, mtoto mzuri kama vile malaika, asio siri akili yangu meishika. Mi mwenzako sina pa kwenda, na yumba yumba kama mlenda, shike mama nisijeteleza, nitaumia mama eh. Mi mwenzako fundi kulenga, napiga tobo sipigi chenga, wendo refa piga kipenga, game nasimamia. Jidondoshe, jidondoshe unibebe, jidondoshe, jidondoshe unibebe, jidondoshe, jidondoshe unibebe, nikupe utamu tamu.
92.5 Highlands FM Mbeya.
Jidondoshe, jidondoshe.